Kwanza karibuni kwenye mkutano huu ulioandaliwa na UVCCM kata ya Kunduchi. CCM tupo katika kujiandaa na swala zima la uchaguzi. Sasa hivi ngoma kuchele, hakuna kulala, hakuna kuamka, muda wowote tupo kazini. Ndugu zangu, pasipo kupoteza muda, nafikiri tungeendelea na utaratibu kwa sababu tuko nje ya muda na tunafahamu utaratibu wa serikali, muda wa mwisho wa mkutano wa hadhara. Hivyo pasipo kupoteza muda, nimkaribishe mwenyekiti mwenye dhamana umoja wa vijana afungue mkutano huu. Mambo mengine tutaendelea baada ya mkutano kufunguliwa. DJ, mlete mwenyekiti. Mwenyekiti mwenye dhamana umoja wa vijana kata ya Kunduchi. DJ, mlete mwenyekiti DJ.
Ali Selema, Ali Selema, Selema Selema, CCM Selema, Magufuli Selema.
CCM oye! Viva vijana viva! Mama Samia oye! Askofu Gwajima oye! CCM kata ya Kunduchi oye! Kilonga wima oye! Awali yoyote, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama mpaka wakati huu, lakini kwa namna ya kipekee zaidi shukuru wanachama pamoja na wananchi wote ambao tumekusanyika hapa. Tuna kazi nyingi sana za kufanya, lakini cha Mapinduzi ni bora kuliko shughuli nyingine. Kwa hiyo nasema hongereni sana. Lakini kama alivyosema katibu, hapa tupo nje ya muda, hatuna sababu ya kuzungumza sana. Inabidi tufupishe baadhi ya vitu ili tumalize mkutano wetu ndani ya muda. Lakini kabla sijafungua kikao, nitaka niwaambie kitu kimoja. Tupo kwenye nyakati za uchaguzi, na uchaguzi wa serikali za mtaa ni tarehe 27 mwezi wa 11, na sasa hii ni tarehe 14 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya haraka haraka tuna kama mwezi mmoja tu na siku kadhaa. Kwa hiyo muda umeenda. Nataka niwakumbushe vijana wenzangu pamoja na wananchi wote, uandikishaji wa daftari la mtaa utaanza siku sio nyingi. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wanachama, vijana pamoja na wananchi wote, tutakapotangaziwa tarehe ya kujiandikisha tujitokeze kwa wingi, na naomba tusijichanganye. Kuna daftari la kudumu la wapiga kura na daftari la mtaa la mpiga kura. Unaweza ukaa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, usipojiandikisha kwenye daftari la mtaa automatic hautoshiriki kwenye uchaguzi huo. Kwa hiyo niombe niliweke wazi. Kuna mtu atasema kwamba mimi na kitambulisho nilijiandikisha si mwaka fulani. Kumbuke, bila kujiandikisha kwenye daftari la mtaa hutopiga kura. Kwa hiyo twende tukahamasishane kwa wingi tukajiandikishe.